Naam, bwana, moja kati ya track ambazo zina trend sana sasa hivi bwana, kusema ukweli ni nyimbo ambayo ameitoa huyu hapa si mwingine bali ni Dulla Makabila. Bwana Dulla Makabila kusema for real, for real ni kwamba ni moja kati ya wasanii ambao kiukweli wako na talent kubwa sana kwenye upande wa melody, lakini ni mtunzi mkuu mzuri, yani mtunzi ambaye amekubuhu katika upande wa kuandika, yani kwenye swala la kuandika bwana, huyu kijana anajua. Kwa hiyo sifa lazima umpe, kwa sababu ni msanii ambaye anajituma na kila siku anakuja na idea tofauti. Nije au nisije, kuna idea nyingine ya pita huku, kuna hii hapa nyingine inaitwa Tunzo na nyingine kibao. Yani in short ni kwamba kila ngoma ambayo anakuja nayo Makabila inakuja na utofauti wa hali ya juu, tofauti kabisa na wasanii wengine. Lazima tuseme ukweli, jamaa ana hiyo sifa bwana. Katika swala la uandishi mshikaji yuko vizuri, lakini pia anaandika vitu ambavyo kweli vipo, lakini pia tunafahamu kwamba Dulla Makabila ni msanii ambaye yuko peace na wasanii wote, japokuwa kwamba nyimbo zake huwaga anawachana watu ukweli sometime, lakini at the same time anaburudisha na yuko very peaceful na watu wengi, hususan wasanii wenzie. Kuna controversies hapa na pale, lakini anajitahidi. Sasa kitu ambacho tumekiona bwana ni kwamba kwa ubunifu aliokuja nao sasa hivi tena Dulla Makabila bwana sio poa. Yani sio poa. Ngoma inakwenda kwa jina la Tunzo, ambapo imetoka hii moja kwa moja na video pamoja na audio vyote amevitoa at the same time. Na ukitazama video ambayo leo imetufikia, hii video by the way imetoka jana, lakini tumeisikiliza, tumeitazama, kiukweli ni moja kati ya vitu ambavyo vimewaacha watu wengi sana hoi, watu wengi sana wamependa kitu ambacho Dulla Makabila amekifanya. Na bila kupotezea muda nataka nikueleze vitu ambavyo amevizungumza humu ndani, kwa sababu hii ngoma yake ya Tunzo ndo ngoma ambayo ina trend sasa hivi, iko namba 1 on trending huko YouTube kwenye upande wa music. Amezishusha ngoma haraka haraka tu, kuna ngoma nyingine kibao zimeisha toka, lakini Dulla Makabila amefanikiwa kuzishusha faster, yani chap. Tunafahamu kwamba ilikuwa ina trend nyimbo ya Zabron, kulikuwa kuna nyimbo ya Marioo na Stans pia ilikuwa, lakini ni kwamba out of nowhere ngoma ya Dulla Makabila ilivyotoka tu imeingia on trending, sasa hivi iko namba 1, ina siku moja tu na tayari ina jumla ya views 257,000 mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza. Kwa hiyo humu ndani bwana amewapa tunzo wasanii kulingana na tabia ambazo wako nazo. Sasa wewe mwenyewe ndo utatafakari kwamba vitu ambavyo amevisema au hizi sifa ambazo Dulla Makabila amewapa tunzo wasanii wenzie kwa sifa za tabia ambazo wako nazo ni za kweli au la. Umeona? Yeah. So chorus yenyewe inajieleza, eh. Tunafahamu kwamba yani chorus yenyewe inajieleza kwamba anatoa tunzo na watu wasikasirike popote pale walipo watawapelekea na hakuna mtu ambaye anamchukia. Umeona eh? Kwa hiyo ameweka wazi kuhusiana na hilo kwanza kabla hajaanza kutoa hizo tunzo zenyewe. Na kwa mujibu wa tunzo sasa humo ndani bwana ameanza moja kwa moja na Faima. Yaani kwamba tunzo ya uvumilivu amesema kwamba anampa Faima kwa sababu bidada ana roho ngumu kupitiliza. Hii ni kutokana na vitu ambavyo vimetokea katika maisha ya Faima. Tunafahamu kwamba Rayvanny na Faima wameanza way back tokea Rayvanny yuko WCB kitambo hicho. Umeona, na katika mahusiano ya Rayvanny na Faima kuna ups and downs nyingi. Ni kwamba Rayvanny amedate na Paula, mapicha, mavideo, scandals zilikuwa ni nyingi, walikuwa wanaonekana huku kule na nini, lakini Faima alikuwa ametulia tuli na wala hatujawahi kusikia Faima, labda Faima hajawahi kutangaza kwamba ana mwanaume mwingine. Umeona? Yani yeye japokuwa Rayvanny anafanya vitu vyake, lakini Faima yeye alikuwa ametulia tuli, anasubiri tu atarudi. Umeona? Na kweli tukaona baada ya muda Rayvanny na Paula wakaja wakaachana na Rayvanny akarudi kwa Faima ambaye ndo baby mama wake. Kwa hiyo Dulla Makabila amempa tunzo Faima kupitia hii nyimbo yake. Amesema kwamba tunzo ya uvumilivu amempa Faima, na hiyo ni kutokana na kwamba bidada yuko na uvumilivu wa hali ya juu kiasi kwamba kipindi cha mapicha picha ya Paula na Rayvanny yeye alikuwa anamlilia Mungu na mwisho wa siku kuku amerudi bandani. Yani kwamba Rayvanny baadaye at the end of the day akarudi kwa Faima. Umeona? Sasa hii tunzo kama hii au hiki kitu ambacho amekiimba Dulla Makabila ni kitu ambacho kweli kipo na kinaonekana wazi kabisa. Ndio maana tunasema kwamba jamaa yuko vizuri sana kwenye upande wa utunzi. Umeona? Lakini pia vile vile hakuishia hapo. Sasa kuna tunzo nyingine ambayo nahisi kwamba hii inaweza ikaleta shida, kwa sababu amesema kwamba tunzo ya umalaya anampa Barnaba, japokuwa anampenda mkewe, lakini vitabu vya gesti majina Majina ya BARNABA ya, jina la BARNABA limejaa. Umeona hii tunzo inaweza kaleta shida kidogo, kwa sababu BARNABA tunajua kabisa kwamba ameoa, alafu vitu kama hivi ukiwa unamuimba na nini, kwa namna moja au nyingine vinaweza vikaleta ngori, lakini hicho ndo kitu ambacho amekiimba. Umeona eh? Ya, ukachana na hiyo tunzo nyingine tena akasema kwamba kuna tunzo nyingine upande wa fitina. Kwenye upande wa fitina ni tunzo ya fitina anampa nani? Ambapo hapo moja kwa moja ni kwamba akasema kwamba hiyo tunzo ya fitina bwana anampa Babu Tale, meneja wa DIAMOND. Sasa hapo hatujajua kwa nini amesema hivyo, kwa sababu tunajua kabisa kwamba jamaa alikuwa yuko poa sana na upande mzima wa WCB. Lakini ukiachana na hilo pia yeye mwenyewe naye pia amejipa tunzo ya kupenda waganga. Yani kwamba yeye DULLA MAKABILA ni mtu mshirikina, mtu wa ndele, mtu wa kwenda kunyunyiza. Kwa kwenye upande wa tunzo ya msanii ambaye anapenda waganga amejipa yeye mwenyewe. Umeona eh? Lakini ukiachana na hiyo ni kwamba akasema kwamba tunzo ya King'asti ambaye amefanikiwa bila kupepesa macho anampa Billnass, akidai kwamba Billnass bwana ndo King'asti ambaye amefanikiwa. Umeona bwana, kwa kutokana na kwamba Nandy tunajua kwamba Nandy ameshajipata. Kipindi Nandy yuko katika mahusiano na Billnass ni kwamba ni kipindi ambacho Nandy alikuwa yuko na fedha na watu wengi sana wakawa wanaona kwamba Billnass mzigo alikuwa hana, lakini at the end of the day tunaona naye pia Billnass ameinuka na mambo yanaenda. Umeona, yani kiulaini kabisa. Lakini kwenye upande wa chawa bora akasema kwamba hiyo tunzo irudishwe ndani kwa sababu machawa wako watatu, isije kaleta ugomvi kati ya Doto Magari, Mwijaku na Baba Levo. Umeona? Kwa hiyo kwenye upande wa tunzo ya machawa akasema kwamba hiyo irudi ndani. Umeona bwana. Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile akasema tena kuna tunzo nyingine. Tunzo ya kupenda mademu wa watu au kupita na mademu na mashemeji zake. Hiyo akasema kwamba anampa Chibu ambaye ni DIAMOND Platnumz. Umeona bwana, anasema kwamba hiyo sio, najua sio nzuri, ila naomba ukubali kwamba DIAMOND bwana, yeye tabia yake ni kwamba ana tabia ya kupita na mademu wa marafiki zake. Akamshauri pia kwamba bora awe kama Fred Vunjabei, yeye anapita na mademu wa watu lakini anafanya kwa siri. Umeona? Lakini pia vile vile kwa upande wa mtangazaji bora amesema kwamba hiyo ameshinda Lokole, lakini hiyo tunzo kidogo ina shida, iwekwe kwanza pembeni kwa sababu hajui aseme kwamba ni mtangazaji bora wa kike au wa kiume. Umeona? Nadhani hapo wadau watakuwa wanaelewa alikuwa anamaanisha nini. Umeona bwana? Lakini hakuishia hapo. Akaja kumalizia tena mwishoni kabisa katika verse ya mwisho akasema kwamba kuna mambo mengine lazima uangalie. Tunzo ya ujeuri lazima apewe Kiba. Kwa hiyo akasema, yani hapa alikuwa anamaanisha kwamba Kiba ni mjeuri. Lakini pia vile vile kwenye upande wa kutrendi na maugomvi ameshinda Gigy Money. Kwa hiyo tunzo ya maugomvi ameshinda Gigy Money, lakini pia akaja akatoa mpaka tunzo kwa Aslay kutokana na video ambazo zilivuja kwa Mange, na tunzo ya kuzaa ovyo amepewa Mbosso, lakini pia at the same time tunzo ya kupenda wadada wenye makalio amepewa HARMONIZE Tembo. So hiyo ndo nyimbo ya DULLA MAKABILA. Watu wengi sana wamependa, imewafurahisha, imewachekesha, ujumbe umefika. Lakini ukiwa kama mdau unahisi kwamba hizo vitu ambavyo amevizungumza DULLA MAKABILA ni vya kweli au la? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.